Huu ni mwanzo mzuri na tunaenda vizuri, na nipongeze pia zile tume mbili zote zimefanya kazi nzuri. Lakini naomba nitoe wito kwa Watanzania, na hili linashangaza kidogo. Tume zote mbili ripoti zake zimezungumza. Katika tume hizi nimesoma kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho wa ripoti ya tume ya kwanza, na nimepitia ripoti hiyo ya tume ya pili iliyokuwa inaongozwa na Profesa Osoro na ile nyingine ilikuwa inaongozwa na Profesa Mruma, kutoka peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho. Hakuna mahali popote lilipotajwa jina la Jakaya Mrisho KIKWETE na hakuna mahali popote lilipotajwa jina la Benjamin William MKAPA. Niwaombe Watanzania na magazeti, msiwachafue wazee hawa. Tufate yaliyomo kwenye tume, sio kwenye ripoti mnazozitengeneza ninyi mitaani. Kwenye tume mle hakuna mahali popote palipotajwa Msabaha, lakini magazeti yamekuwa yanatoa majina ya hawa watu. Nataka niwaombe Watanzania, tupende kuheshimu wenzetu na kuwatendea wenzetu tunayotakiwa kutendewa sisi. Tume ilisomwa, summary yote iliposomwa na Profesa Mruma haikutaja haya majina. Tume ya pili iliposomwa yote na Profesa Osoro, majina haya hayakutajwa. Sasa magazeti yameanza kubeba hilo bango kudivert issue tunayoenda nayo na kuanza kuchafua watu. Tutachukua hatua za kali kwa wale wote wanaotaka kutumia ripoti za tume kuchafua watu ambao hawakutajwa kwenye tume. Wakitaka waunde na wao tume zao, lakini tume niliyoiunda mimi na kuletewa taarifa haikutaja haya majina. Hatuwezi tukaanza kuchafua viongozi wetu waliofanya kazi kubwa sana katika taifa hili. Mimi nafikiri Watanzania waelewe, tuache kuchafuana.
Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ripoti zote mbili, majina ya marais wastaafu Jakaya Mrisho KIKWETE na Benjamin William MKAPA hayajatajwa mahali popote. Kwa si vyema kuanza kuyavuta na kuyaingiza majina haya katika mijadala yetu mbalimbali ya kutatua tatizo tulilonalo sasa la kuhakikisha tunapata haki yetu na tunakuwa na sheria nzuri ya madini ambayo itahakikisha Watanzania wanafaidika na madini yao. Marais wakishakuwa wamemaliza muda wao, wanalindwa na katiba kwamba heshima yao inatunzwa kwa sababu ni marais wastaafu na wameshakuwa wakuu wa nchi wastaafu. Wameshakuwa wakuu wa nchi kwa maana ya head of state, wameshakuwa wakuu wa serikali kwa maana ya head of government, wameshakuwa maamiri jeshi wakuu kwa maana ya commander in chief. Kwa hiyo ni vyema tunapokuwa katika majadiliano kama haya kutunza heshima yao, na heshima hiyo wanastahili kutunzwa nayo kikatiba, kisheria, lakini pia kimaadili na kiutu. Kwa hiyo ningependa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tujiepushe kabisa katika mjadala huu na katika wakati huu ambapo tunataka kunyoosha mambo, kuacha kujadili mambo yaliyo mbele yetu na badala yake sasa kuanza kuwaingiza viongozi wakuu wa nchi wastaafu. Wamefanya kazi yao, wamemaliza muda wao, na sisi ni zamu yetu kufanya kazi yetu na kuendeleza yale mazuri na kunyoosha yale ambayo yalikuwa yanahitaji kunyooshwa. Kwa hiyo kikatiba, kisheria, kimaadili, kiutamaduni, kiutu, wazee hawa wastaafu, Mheshimiwa Rais Benjamin William MKAPA na Rais Jakaya Mrisho KIKWETE, tungewaacha tusiwaingize, na ndio maana ripoti hakuna mahali hata pamoja wanapotajwa. Kwa hiyo si jambo la utu, si jambo la busara, lakini pia si jambo linaloheshimu sheria na katiba zetu kuanza kuwatajataja na kuwaingiza ishi. Lakini tuwaache wazee hawa wastaafu vizuri.